Hapa panaitwa Village California, ni sehemu ambayo tulifanyia design na design and construction. Wengine wanaita design and build. Tulifanyia design and build a while ago. Hii sehemu ina phase tatu. Recently tumemaliza third phase ambapo kuna swimming pool and other amenities. Hapa hii ni phase namba 2 ambapo ni residentials. Alafu kuna phase namba 1 ambapo na yenyewe ni residentials. Zilifanyika kwa awamu tofauti tofauti. Kikubwa ambacho tunataka kushare kuhusiana na hii sehemu ni mimea pamoja na bustani, miti, majani, maua ambayo ipo katika sehemu hii na umuhimu wake na kwa nini tumependelea kufanya sehemu hii iwe na bustani nzito namna hii. Hapa panaitwa Village California. Kwa village mara nyingi tunategemea kukuta vitu vya asili na ndo ilikuwa mwongozo wetu katika kufanya design ya bustani. Yaani kutengeneza bustani ambayo inakuwa inaonekana kama vile huko msituni fulani hivi. Kwa tumepanda miti ya kutosha, tumepanda maua ya kutosha. Ukiwa hii sehemu unajisahau kabisa kama Dar es Salaam unaweza ukapata sehemu ambayo ina mandhari ya aina hii. Mjini kabisa unajisahau kwa sababu mimea inavutia ndege, lakini pia mimea inavutia hewa, yani hewa nzuri, kwa sababu mimea, hewa chafu ambayo yenyewe inatoa ndo hewa ambayo sisi tunavuta. Mimea inatoa hewa ya oxygen kama hewa chafu, na sisi tunaipa mimea hewa ya carbon dioxide kama hewa chafu. Kwa hiyo tunashabiana, tunasaidiana katika kuishi. Lakini pia mimea inasaidia kuleta breeze, mzunguko mzuri wa hewa. Kwa hiyo hata lile jua kali likiwaka la Dar es Salaam, ukiwa huku kusema kweli unasahau kama kuna Dar es Salaam kuna jua kali namna hii. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tumefanya bustani, design ya bustani. Bustani tunazifanya kulingana na uhitaji. Haiwezekani tukawa na aina moja ya design ya bustani kwa kila kazi. Kama unafuatilia page yetu utaona tuna bustani nyingine tumezitengeneza kwa watu wengine, hazilingani kabisa na hii, hazifanani hata kidogo. Na yote hii inatokana na mahitaji. Hii ni sehemu ya biashara, ni kama resort na kuna apartments nyingi humu ndani. Kwa hiyo arrangement ya bustani, design itakayotokea hapa haiwezi kufanana na ile private residential house ambayo ni mtu anaishi na familia yake, ata expect wageni kidogo, atakuwa na ka lounge labda na ka swimming pembeni, lakini design hazitafanana. Kwa hiyo hii ni kitu cha kunote kwenye kufanya landscape na design ya landscape. Matumizi ya ile landscape yanajaribu kuweka kipi gani utakipa nini uongozo, yani kitu gani utakipa priority. Kwetu sisi ilikuwa ni priority, ilikuwa nafasi, lakini pia priority ilikuwa ni privacy. Unaweza kuona haya maua mengi yameficha madirisha. Yeah, hiyo ni sehemu ya kutriki, lakini ni for privacy purpose. Lakini pia kama unavyoona hapa, hii ni sehemu ya watu wanaweza kuwa wametoka vyumbani wanataka kuja kupumzika, tumewekea hiyo sehemu hapo, wanaweza kukaa wakapumzika. Kwa hiyo anyway, unaweza kaangalia mwenyewe mazingira yalivyopendeza na yanavyovutia kutokana na upangiliaji mzuri wa bustani. Sasa hapa ni Swahili Units, tumefanya kazi vizuri hapa, tunamshukuru Mungu. Village California ni sehemu ambayo unaweza ukaenda mwenyewe ukajionea kwa macho yako ukasema kweli hao jamaa wanafanya kazi au la. Karibu sana Swahili Units.